Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Radio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Radio Vatican napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha kwa moyo mkunjufu wakati huu macho na masikio ya watu wengi yakiwa yameelekezwa nchini Kenya kwenye pata shika nguo kuchanika. Baraza la Maaskofu Katoliki Kenya linawaalika waamini na watu wote wa Mungu nchini humo katika ujumla wao kusali kwa ajili ya kuombea amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Baba Mtakatifu Francisco anasema msiogope enyi kundi dogo, na pili kuweni tayari. Haya ni maneno muhimu sana katika mapambano ya maisha ya kiroho ili hatimaye kushinda hofu na majaribu. Msiogope ni maneno ambayo Kristo Yesu anayatumia kuwatia wafuasi wake shime, hakikazia huruma, upendo na ukarimu unaobubujika kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kwamba historia na hatima ya maisha ya mwanadamu viko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu asema katika zama za kidigitali watu wa Mungu wanahitaji mapinduzi ya upendo, huruma, upole na unyenyekevu unaomwilishwa katika uhalisia wa maisha ya watu. Kukuletea yote haya ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa, ni kutakia usikivu mwema wa matangazo yetu.
Wetu wa Kenya, ili uchaguzi huo uwe huru na wa haki na amani izidi kudumu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwa siku ya 52 ya kuombea amani duniani kwa mwaka 2019 anasema amani ni sawa na matumaini yanayosongwa na changamoto pamoja na magumu yanayowaandama walimwengu, hasa kutokana na uchu wa mali, madaraka na utajiri wa haraka haraka, na matokeo yake ni matumizi mabaya ya madaraka na uvunjwaji wa haki msingi za binadamu. Siasa safi ni nyenzo inayosaidia ujenzi wa huduma kwa binadamu, lakini ikitumiwa vibaya inaweza kuwa ni chombo cha dhuluma, mipasuko na hatimaye kusababisha madhara makubwa kwa jamii. Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati ya AMECEA katika ujumbe wake kwa watu wa Mungu inaiombea Kenya ili uchaguzi wake tarehe 9 Agosti 2022 uweze kuwa huru, haki na kweli, ili amani iweze kutawala nchini Kenya kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu tarehe 9 Agosti 2022. Ni katika muktadha huu Baraza la Maaskofu Katoliki Kenya linawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema nchini Kenya katika ujumla wao kusali kwa ajili ya kuombea amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Baba Mtakatifu Francisco anasema siasa safi inafumbatwa katika unyenyekevu, kielelezo makini cha huduma katika ngazi mbalimbali za maisha ya binadamu. Lengo ni kukuza na kudumisha dhamana, utu, heshima na tunu msingi za maisha zinazoiwezesha jamii kutekeleza mafao ya wengi. Kumbe utekelezaji makini wa siasa safi ni changamoto endelevu kwa viongozi wanaopewa dhamana ya kuongoza, kwani wanapaswa kuwalinda raia wao kwa kushirikiana kikamilifu ili kuboresha maisha ya wananchi wao katika misingi ya haki, uhuru, utu na heshima ya binadamu. Na kwa njia hii siasa safi inakuwa ni chombo cha upendo. Baba Mtakatifu anakaza kusema upendo na fadhila za kiutu ziwe ni kwa ajili ya siasa safi inayohudumia haki msingi na amani, ili kila mtu akijitahidi kujikita katika mafao ya wengi kama sehemu ya ujenzi wa mji wa Mungu hapa duniani ili kuendeleza historia ya maisha ya familia ya binadamu. Haki na usawa, tabia ya kuheshimiana na kuthaminiana kama binadamu, ukweli, uwazi na uaminifu ni tunu msingi zinazoboresha siasa safi, na kwamba mwanasiasa bora ni yule anayetambua dhamana na wajibu wake kwa jamii, anayeaminika na kuthaminiwa na jamii, ni kiongozi anayejitaabisha kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, mwaminifu katika ahadi zake kwa wananchi waliomchagua, daima akijitahidi kujenga na kudumisha umoja na mshikamano, tayari kuchochea mageuzi katika maisha ya watu kwa kuwasikiliza na kutenda kwa ujasiri. Baba Mtakatifu anasema hivi ni vigezo muhimu sana wakati wa kufanya chaguzi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba haki, dhamana na wajibu vinatekelezwa kikamilifu. Siasa safi ni chombo cha huduma ya amani inayosimikwa katika kulinda na kutetea haki msingi za binadamu kwa vizazi, kuheshimiana na kuthaminiana. Vilema vya wanasiasa vinajionyesha katika maisha ya hadhara, kwenye taasisi wanazohudumia, pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, mambo yanayoweza kuwafanya watu kumwamini mwanasiasa katika kupanga na kutekeleza sera na mikakati yake kama kielelezo cha demokrasia ya kweli. Vinginevyo, wanasiasa wanaoelemewa na vilema vyao ni hatari sana katika ujenzi na kukuza demokrasia jamii.
Kwenye bonde, bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana uko nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema watu ambao wamepekenywa kwa rushwa na ufisadi ni watu wasioheshimu wala kujali utawala wa sheria, ni watu wenye uchu wa mali, madaraka na utajiri wa haraka haraka, ni wachochezi wa ubaguzi na hofu miongoni mwa jamii, wala utunzaji wa mazingira bora si mali kitu kwao, lakini matokeo yake ni wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji duniani. Baba Mtakatifu anaendelea kuhimiza umuhimu wa kudumisha siasa safi inayowashirikisha vijana na kujengeana imani kiasi hata vijana wa kizazi kipya wanajisikia kuwa ni sehemu ya mchakato wa ujenzi wa jamii yao na kwamba wanaweza kushirikisha karama na mapaji waliokirimiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mafao, ustawi na maendeleo ya wengi. Siasa safi inayojikita katika ujenzi wa amani inatambua karama za watu na inaendeleza majadiliano na watu kuaminiana na kuthaminiana badala ya kuangaliana kwa jicho la kengeza. Hizi ni dalili za ubinafsi na uchoyo unaofumbatwa katika dhana ya utaifa usiokuwa na tija wala mashiko. Badala ya kukuza umoja na udugu wa kibinadamu, wao wanakuwa ni sumu ya kusambaratisha watu. Jamii na wahitaji wajenzi wa amani watakaokuwa ni watangazaji, mashuhuda na vyombo vya wema, huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake, ambaye anawatakia watoto wake furaha. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema kuna haja kukataa kishawishi cha vita na mbinu mkakati wa vitisho, mambo yanayodhalilisha utu na heshima ya binadamu. Matumizi ya nguvu ni kinyume cha kanuni maadili inayopania suluhu ya amani na utulivu. Kuna baadhi ya wanasiasa wanaotumia wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji kuwa ni mbinu mkakati wa kujijenga kisiasa kwa kuwashutumu wakimbizi na wahamiaji kuwa ni sababu ya umaskini na majanga yanayowaandama watu wao. Ikumbukwe kwamba amani ya kweli inafumbatwa katika utu, heshima na haki msingi za binadamu, ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, bila kusahau utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Huu ni ushuhuda wa urithi wa utajiri wa kimaadili kizazi baada ya kizazi. Watoto wanaoishi katika maeneo ya vita, vurugu na kinzani wanapaswa kulindwa na haki zao msingi pamoja na utu wao kuheshimiwa, na kamwe wasipelekwe mstari wa mbele kama chambo cha vita, kwani wao ndio leo na kesho ya binadamu.
Kesheni mkiomba, kwa maana hamjui kuwa ni wakati gani atakapokuja Mwana wa Adamu. Kesheni mkiomba, asiwakute mmelala.
La prima è non temere, piccolo gregge. La seconda è siate pronti.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, woga, hofu, mashaka na usingizi wa maisha ya kiroho ni hatari sana kwa waamini. Ndio maana Mama Kanisa anawahamasisha watoto wake kutoa ushuhuda wenye mvuto na mashiko, huku wakiendelea kukesha na kukita maisha yao katika sala, silaha madhubuti ya maisha ya kiroho. Mwenyezi Mungu anawataka waamini kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano ya dhati kabisa pamoja naye kwa njia ya kusoma, kutafakari na hatimaye kulinafsisha neno la Mungu katika matendo ya huruma kiroho na kimwili, kielelezo cha imani tendaji. Ni mwaliko wa kusimika maisha katika sakramenti za kanisa zinazomtakatifuza mwamini, zinazojenga fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa, na hatimaye kumtolea Mwenyezi Mungu ibada. Jambo la msingi ni imani thabiti, kwa sababu sakramenti zina nguvu, kwa sababu Kristo Yesu mwenyewe anatenda kazi ndani yake. Kristo Yesu ili kuwaondolea wanafunzi wake hofu, mashaka na wasiwasi, anawaalika kuishi neema ya Mwenyezi Mungu kwa kutoogopa na daima wakiwa tayari. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco wakati wa tafakari ya sala Malaika wa Bwana Dominika ya 19 ya mwaka C wa Kanisa tarehe 7 mwezi Agosti mwaka 2022 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, amekazia mambo makuu mawili katika tafakari yake akisema, msiogope enyi kundi dogo, na pili, Kuweni tayari. Haya ni maneno muhimu sana katika mapambano ya maisha ya kiroho ili hatimaye kushinda hofu na majaribu. Msiogope ni maneno ambayo Kristo Yesu anayatumia kuwatia wafuasi wake shime, akikazia huruma, upendo na ukarimu unaobubujika kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kwamba historia na hatima ya maisha ya mwanadamu viko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Ukosefu wa imani, msongo wa magumu ya maisha, machungu na hofu ya kutofanikiwa katika malengo ni kati ya mambo yanayopelekea watu wengi kujenga hofu na wasiwasi katika maisha, na matokeo yake ni watu kukosa amani, utulivu na furaha ya kweli. Ni hofu inayowafanya watu kuwa na uchu wa mali ili kujihakikishia usalama wa maisha yao, lakini matokeo yake ni kutumbukia katika mahangaiko zaidi. Ndiyo maana Kristo Yesu anasema msiogope. Changamoto kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema, licha ya kupata uhakika huu, hakuna sababu ya kuchapa usingizi wa maisha ya kiroho na hatimaye kujikuta umetumbukia katika dimbwi la uvivu, makazi ya Ibilisi. Waamini wanaalikwa kuwa tayari katika hali yoyote ile ya maisha, kwa sababu hii ni hekima ya maisha ya Kikristo kama inavyofafanuliwa na Kristo Yesu katika mifano mitatu, yaani watumwa wanaokesha, mwenye nyumba anayelinda nyumba yake dhidi ya wezi na wavamizi, na wakili mwaminifu. Ujumbe mahususi ni kukesha daima, kuwa tayari, na kama waamini wasielemewe na uvivu, kwani hata katika hali wasiotarajia Kristo Yesu atakuja tena katika utukufu wake kwa hukumu wazima na wafu, na wala ufalme wake hautakuwa na mwisho. Baba Mtakatifu anawakumbusha waamini kwamba mwisho wa safari ya maisha yao hapa duniani watatakiwa kutoa hesabu ya mali ambayo Mwenyezi Mungu amewakabidhi katika maisha. Ni katika muktadha huu waamini wanahamasishwa kukesha na kuendelea kuwa macho kwa kuwajibika kwa kulinda na kusimamia mali, utajiri na mapaji aliyowakirimia kwa uaminifu mkubwa. Mwenyezi Mungu amewajalia zawadi ya maisha na imani, familia, mahusiano na mafungamano, ajira, lakini pia na maeneo wanamoishi, vijiji, miji na majiji wanamoishi, bila ya kusahau mazingira ambayo ni kazi ya uumbaji. Jambo la msingi kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanalopaswa kujiuliza, je, wamekuwa mstari wa mbele kutunza amana na urithi ambao Mwenyezi Mungu amewakirimia? Je, wako imara kulinda na kudumisha uzuri wake, au watu wanatumia mambo haya kwa uchoyo, kwa mafao yao binafsi na urahisi wa maisha ya sasa? Mwishoni mwa tafakari yake, Baba Mtakatifu Francisco anawaalika waamini kuenenda bila woga, wawe na uhakika kwamba Kristo Yesu anawasindikiza katika hija ya maisha yao huko bondeni kwenye machozi. Wanapaswa kukesha katika imani na kamwe wasipitiwe na usingizi wakati Kristo Yesu atakapokuwa anapita, wasimchambue kama anavyosema Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa Kanisa. Bikira Maria, mama wa Mungu na Kanisa, aliyethubutu kumkaribisha na kumpokea mwana wa Mungu kwa nguvu na ukarimu mkuu aliposema, mimi hapa, wasaidie katika safari ya maisha yao.
Neno lako ni njia, kweli, uzima utokao mbinguni. Alishikaye neno lake ana uzima wa milele, na Babaye atampenda na kumkaribisha kwake. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno tupate uzima milele. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno tupate uzima milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro anajitahidi kuwashawishi watu kutilia maanani na kuweka katika utendaji ujumbe wa Injili ya huruma, upole na upendo wa Mungu kwa waja wake. Upole unaweza kuwa kipengele msingi cha ujumbe wa Injili na mfereji wa mawasiliano hai miongoni mwa watu wa mataifa. Katika ulimwengu wa kidigitali, Baba Mtakatifu anawaalika watu wote wabatizwa kwa namna ya pekee kuwa wajenzi wa madaraja ili kuwaunganisha watu na kuwatia matumaini katika utamaduni huu mpya. Anawataka kuwa ni manabii wahubiri ukweli, kufichua na kulaani udhalimu, wawe wamisionari ili kubeba huruma na furaha ya Injili, tayari kuwaendea watu popote pale walipo. Anawaalika kuwa ni wachungaji wema ili kuwatafuta kondoo waliopotea, wenye huzuni, waliokata tamaa, wakavunjika na kupondeka moyo, ili waweze kuwarudisha tena zizini. Kwa namna ya pekee kabisa anawahimiza vijana wa kizazi kipya kuwa ni Wasamaria wema, watakatifu na wanyenyekevu, ili kuganga, kupangusa na kuponya madonda ya walioumizwa na madhalimu. Anasema Baba Mtakatifu, katika zama za kidigitali watu wa Mungu wanahitaji mapinduzi ya upendo, huruma, upole na unyenyekevu. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake kwa njia ya video kwa wajumbe wa mkutano wa wainjilishaji wa kidigitali kimataifa huko Monterrey nchini Mexico, anawapongeza katika hatua hii muhimu ya utume katika mazingira ya ulimwengu wa kidigitali. Mkutano huu wasaidia kujisikia kuwa ni wanajumuiya, sehemu muhimu sana ya utume na maisha ya kanisa, na kwamba Mama Kanisa daima yuko tayari kutoka na kuwaendea watu kwa mwelekeo na upeo mpana zaidi, kwa ubunifu na ujasiri mkubwa, ili kutangaza na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu kwa watu wa mataifa. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, hii ni changamoto kwa Mama Kanisa kuendelea kusoma alama za nyakati na kuwa tayari kutafuta njia mpya za kutangaza na kushuhudia kiini cha Injili, yaani huruma na upendo wa Mungu. Huu ndio ubunifu wa shughuli za kichungaji wenye uwezo wa kuwafikia watu wanakoishi ili waweze kupata fursa ya kusikiliza, kuona na kushiriki katika mchakato huu wa uinjilishaji. Baba Mtakatifu anawataka wainjilishaji kupiga moyo konde na kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu, na kamwe wasiogope kuteleza na kuanguka. Baba Mtakatifu anaonyesha upendeleo wa pekee kwa kanisa ambalo limejeruhiwa lakini linathubutu kutoka ili kutangaza na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Hii ndiyo dhamana inayotekelezeka kwa njia ya uinjilishaji unaofanywa katika ulimwengu wa kidigitali ambao kimsingi unapaswa kusimikwa katika ubinadamu. Wamisionari wainjilishaji katika ulimwengu wa kidigitali wajitahidi kuwa ni Wasamaria wema ili kuwainjilisha watu hawa wapate kumfahamu Mwenyezi Mungu, waonje tumaini la Kristo Yesu kwa kuwashirikisha sababu msingi ya tumaini linalobubujika kutoka katika undani wa maisha yao. Mchakato huu wa uinjilishaji unapaswa kusimikwa katika ushuhuda, yaani maneno na matendo ya mwilishwe katika uhalisia wa maisha ya watu, ili kuunda ushirika unaomfanya Kristo Yesu aweze kutambulikana katika tamaduni za watu mbalimbali. Mwishoni, Baba Mtakatifu amewapatia wamisionari hawa katika ulimwengu wa kidigitali baraka zake za kitume.
Viumbe vyote vinakusifu wewe Bwana Muumba wao, hata malaika wakusifu, wanakuimbia wewe Mungu, wewe unastahili kusifiwa.
Como consecuencia de la pandemia y de las guerras, el mundo se enfrenta a una grave crisis socioeconómica.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, waraka wa kitume wa Papa Leo wa 13 Rerum Novarum, yaani mambo mapya, ni msingi wa mafundisho jamii ya kanisa katika ulimwengu mambo leo. Huu ulikuwa ni mwanzo wa kanisa kuangalia changamoto zilizokuwa zinajitokeza katika medani mbalimbali za kijamii, kisiasa, kiuchumi na kitamaduni, ukinzani uliojitokeza kati ya mtaji, nguvu kazi na itikadi mbalimbali zilizoibuka katika kipindi cha karne ya 19. Mama Kanisa alipenda kupenyeza tunu msingi za kiinjili ili kuitajirisha jamii kwa kuinjilisha na kuenzi utu, heshima na haki msingi za binadamu kwa kubainisha haki na dhamana ya kanisa katika masuala ya kijamii. Huu ni ufahamu unaopata chimbuko lake kutoka katika mwanga wa imani ili kufundisha na hatimaye kukuza na kudumisha haki na upendo katika jamii, daima kwa kusoma alama za nyakati na kuendelea kupyaisha ulimwengu ili uweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco katika nia zake za jumla kwa mwezi Agosti 2022 katika ujumbe wake kwa njia ya video inayosambazwa na mtandao wa utume wa sala kimataifa, anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali na kuwaombea wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wakati katika kipindi hiki cha mgogoro wa kiuchumi na kijamii waweze kupata njia ya kuendelea na shughuli zao kwa kuhudumia jumuiya zao.
Baba Mtakatifu anasema madhara makubwa ya ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 pamoja na vita inayopiganwa sehemu mbalimbali za dunia, jumuiya ya kimataifa imejikuta ikikabiliana na mgogoro wa kijamii na kiuchumi. Pengine watu wengi hawajalitambua hili. Waathirika wakuu katika mgogoro huu ni wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wa kati. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, hawa ni wale wanaotekeleza dhamana na majukumu yao kwenye maduka wakati wa semina na warsha mbalimbali, wanaoshughulikia masuala ya usafi, usafiri pamoja na shughuli nyingine nyingi. Hawa ni wale ambao majina na shughuli zao haziwezi kuonyeshwa kwenye orodha ya wenye nguvu kiuchumi. Licha ya matatizo na changamoto wanazokabiliana nazo, bado wameendelea kuchangia katika mchakato wa kutengeneza fursa za ajira sanjari na kutekeleza dhamana na wajibu wao wa kijamii. Hawa ni watu wanaowekeza katika ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, na wala si wafanya biashara wanaoficha fedha zao katika paradiso za kiuchumi ili kukwepa kodi. Wafanya biashara hawa wanajisadaka bila kujibakiza, na kwa kweli ni wabunifu wanaoleta mabadiliko ya kweli ndani ya jamii kwa kuanzia kwenye msingi, chimbuko la mchakato wa ubunifu. Wafanya biashara hawa kwa ujasiri, nguvu na sadaka kuu wanawekeza kwenye Injili ya maisha na hivyo kuchangia katika ustawi wa jamii, fursa sanjari na nafasi za kazi. Baba Mtakatifu Francisco mwishoni mwa ujumbe wake kwa njia ya video anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali na kuwaombea wafanyabiashara wadogo wadogo na wale wakati ambao wameathirika na mgogoro wa kiuchumi na kijamii, ili waweze kuona na kupata njia ya kuendelea kufanya shughuli zao za biashara pamoja na kuwahudumia jirani zao.
Tunakuja mbele yako, tunajilaza kwako Baba, kama watoto wachanga wanavyolala mikononi mwa mama zao. Wewe uliye Baba mwenye uweza, umeviumba vyote kwa mkono wenye nguvu. Uhimidiwe, utukuzwe ewe Baba, upewe sifa hata milele.
Hii ni Redio Vatikani inayokutangazia moja kwa moja kutoka mjini Vatikani.
Heri wenye kuleta amani, kwa maana wataitwa wana wa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, vitendo vya kigaidi ni ukweli ambao unaendelea kusababisha madhara makubwa kwa watu na mali zao, kiasi hata cha watu kukosa amani na utulivu, mambo msingi katika mchakato wa maendeleo fungamani ya binadamu. Vitendo hivi vimeharibu urithi mkubwa wa utamaduni, utambulisho wa watu pamoja na historia yao. Hadi sasa jumuiya ya kimataifa imeshindwa kwa kiasi kikubwa kudhibiti vitendo vya kigaidi vinavyoendelea kujitokeza sehemu mbalimbali za dunia, hususan huko Mashariki ya Kati na katika baadhi ya nchi za Kiafrika. Masuala ya wapiganaji mamluki, ushawishi wa vijana kutumbukia kwenye vitendo vya kigaidi na kitendo cha vijana hao kuona wameenguliwa kwenye masuala yanayowahusu ni kati ya mambo yanayowasukuma vijana wengi kujitumbukiza katika vitendo vya kigaidi, hasa pale wanapohisi kwamba wamepuuzwa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Umoja wa Mataifa unasema ni jambo la kusikitisha kuwa wasajiliwa wapya kwenye vikundi vya kigaidi wana umri kati ya miaka 17 hadi 27. Vikundi vya kigaidi vinatumia ile dhana inayowafanya vijana wa kike na wa kiume wajione wa kipekee, tofauti na maadili kijamii. Magaidi wanaangalia shida, changamoto na matatizo ya vijana, na ndiyo maana ni lazima jamii ijitahidi kushughulikia masuala ya vijana. Kuna haja kwa jumuiya ya kimataifa kujielekeza zaidi katika mchakato wa kuzuia vitendo vya kigaidi kwa kutafuta ufumbuzi wa visababishi vya watu kuvutiwa na vitendo hivi viovu vinavyonyanyasa utu, heshima na haki msingi za binadamu. Ni katika muktadha wa mapambano dhidi ya vitendo vya kigaidi, vyombo vya ulinzi na usalama nchini Msumbiji kwa kushirikiana na vikosi vya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC vimefanikiwa kuwaokoa mateka wa vitendo vya kigaidi 600 kutoka jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji.
Takwimu zinaonyesha kwamba kuanzia tarehe mosi Juni hadi kufikia tarehe 21 Julai mwaka 2022 kuna mashambulizi 90 ya kigaidi yametokea na hivyo kusababisha watu wengi kuyakimbia makazi yao. Idadi ya watu wanaokimbia vita ili kusalimisha maisha yao imeongezeka maradufu hadi kufikia watu 946,508, ikiwa ni ongezeko la watu 161,944 hadi kufikia mwezi Februari mwaka 2022. Shirika la kimataifa la uhamiaji linabainisha kwamba wahamiaji 138,231 waliweza kurejea tena majumbani mwao. Wachunguzi wa mambo wanasema kwamba vitendo vya kigaidi kusini mwa Afrika vinaendeshwa kwa kiasi kikubwa na wapiganaji wa dola ya Kiislamu. Kutoka studio za Radio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Heri wenye kusumbuliwa kwa ajili ya haki, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni wao. Heri walio maskini wa roho, kwa maana ufalme wa mbinguni wao.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapoendelea kukushirikisha yale yanayojiri katika maisha na utume wa kanisa ndani na nje ya Vatikani. Kutoka studio za Radio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa, nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, laudetur Yesus Kristus.
Mungu katika malaika wake na watakatifu